Niwaombe mama zangu, kama wewe unajisikia kwamba huna mume maalum wa kuweza kuzaa naye, kuna ubaya gani ukiachana na biashara hiyo kuliko kuzaa mtoto ukamtupa?
Akizungumza na wanawake hao katika kiwanja cha kufurahishia watoto hapa Kibirizi mjini Chake Chake, Mary amewataka wanawake wa Pemba kubadilika katika malezi ya watoto wao ili kumkinga mtoto na vitendo vya udhalilishaji wanavyofanyiwa siku hadi siku.
Sio anapewa lifti basi yeye anajiona sasa ndo kesha mpata. Kwa bahati mbaya sasa hivi na sisi wakina mama, watoto wanapata simu hata hujui kaipata wapi. Unamfurahia tu, unamuuliza ni aina gani hiyo simu, ni aina gani? Mtoto anakutajia ni iPhone. Unaijua gharama ya iPhone? Haya, kaipataje?
Mapema, naibu waziri wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watoto, Mheshimiwa Atanas Paulo amewataka wazazi kuongeza juhudi katika malezi ya watoto wao huku wakifuatilia kwa karibu nyenendo zao ili kuwanusuru na janga hilo.
Kwa jambo hilo sisi kama wizara tumeona mmelichukulia umuhimu tarehe hii, tarehe 8, kwamba sisi wizara ni responsible katika kuadhimisha siku hii ya wanawake. Naomba niwaombe jamii, hasa hasa wanawake, wawe makini katika kuwalea, kuwaangalia na kuwasimamia watoto wetu, kwa sababu wao ndio wahanga wakubwa wa matokeo haya ya udhalilishaji.
Naye katibu mkuu wa Umoja wa Wanawake Tanzania Philip Mnyambi akaelezea umuhimu wa siku hii kwa wanawake kote duniani.
Hii kikubwa tunakuwa tunaenzi michango ya wanawake katika ujenzi wa taifa.
Maadhimisho hayo ya siku ya wanawake duniani kwa upande wa Zanzibar yamefanyika kisiwani Pemba kitaifa, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu inasema wekeza ubunifu kwa matumizi sahihi ya teknolojia kwa usawa wa kijinsia.